Zile siku Odinga Raila akiwa kwenye sehemu ya upinzani, kuna wanasiasa walikuwa wakipenda sana kuongea, na ni wanasiasa ambao walikuwa ni youngsters in politics, na wakati huo ungewasikia wakibweka sana. Naita kubweka kwa sababu their words meant nothing. The likes of Hassan Joho kwa political rallies ungemsikia akisema, "Mimi siwezi fanya kazi na Ruto. Ruto ni mwizi, Ruto ni nini." You see? Kina hao wote ambao ni mawaziri hawa ambao wametoka sehemu ya ODM. So let me now come back. Edwin Sifuna is one of the youngest politicians ambao tunajua Kenya ambao wako so popular na wako na influence. Sifuna, who is coming from the side of Linda Mwananchi, which is a wave, not a political party. Though imeanza just the way the Orange Democratic Movement started back in 2005 when it had Raila Odinga as the steering or the lead politician. Now Sifuna is the lead politician in the side of Linda Mwananchi. Na ameonekana kuwa ni mtu ambaye atasumbua serikali sana. So Sifuna amesema jana ati liwe liwalo, hata nikilala niote, hata nikikuwa mgonjwa kwa ward, siwezi fanya kazi na Ruto. That is the statement ya Edwin Sifuna. Na asije akatufanya kama other politicians, sababu a lot of youths, vijana wengi wanamwamini Sifuna sana. The Gen Zs, the young generation of this country, they're looking up to Edwin Sifuna. So if he betrays the Kenyan youth, tusikie kesho ameenda kwa Ruto. Let me put this, hata nicheze hiyo clip so that in the near future Sifuna hatasema kwamba hakusema. Let me play you this clip.
Hakuna hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto.
Either William
Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi hamwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana na yeye ati kuzungumza ama kufanya chochote na yeye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa. Siwezi, siwezi kubali.
Yeah? All right.